Asante sana Chua na habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV. Karibu sasa katika studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam, tukiwa tu tunaendeleza mjadala ambao tayari umekwisha anza huko jijini Mwanza, nasi hapa nami hapa ninao wageni nilitaraji lakini kwa na mgeni mwingine ambaye kidogo amepata udhuru nitamtambulisha, lakini ambaye amefanikiwa kufika na kuungana nasi leo hii ni Doreen Anthony Sinare. Yeye ni afisa mtendaji mkuu kutoka COSOTA. Karibu sana.
Asante sana.
Nilitaraji pia kuwa na msanii maarufu kabisa hapa nchini, lakini kwa bahati mbaya amepata udhuru, kwa hiyo hata kuwa nasi. Nilitaraji kuwa na Mrisho Mpoto ambaye alitamani sana kuungana nasi leo kuzungumzia kuhusu haya ambayo tunayajadili leo, lakini tunaamini kwa mara nyingine basi anaweza akashiriki. Mimi naitwa Lilian Mtono. Doreen, umesikia mawili matatu yakizungumzwa Mwanza kuhusiana na haki miliki na haki shiriki za wasanii.
Ndiyo.
Yeah. Sasa kama mtendaji, nyinyi kama watendaji wakubwa na wadau muhimu kwenye hili, hebu kwanza tujaribu kwanza kuigusia kidogo kuhusu ile sheria namba 7. Karibu.
Asante sana. Kwanza sheria namba 7 ni ya mwaka 99. Ni sheria ya muda mrefu. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakitekelezwa na kuna mambo ambayo kwa sababu taasisi yenyewe imekuwa ikikua, kuna mambo mengine ambayo yalikuwa haijaanza kutekelezwa. Yeah.
Na leo hii tangu mwaka 99 leo hii ndio tunaanza kusikia hii kitu inazungumzwa. Kwa nini?
Kitu gani labda?
Mbona leo kwamba ndio tunaanza sasa kuona kama ndio utekelezaji unaanza, yani ni kama sheria ya jana au juzi?
Okay. Kwa kawaida kwenye sheria kuna kanuni ambazo zinaweza kutengenezwa kwa ajili ya kutekeleza ile sheria. Kwa hiyo kanuni ambazo zinaongelea malipo ya mirabaha ya kwenye TV na radio ni za mwaka 2003, sio za mwaka 97, I mean 99. Kwa hiyo kanuni hiyo kama ilivyo ilikuwa ina tuseme changamoto tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuzitekeleza. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamefanyika toka mwaka 2003, lakini sasa ni kama tumefikia mwisho sasa kwamba sasa kanuni hii tuko tayari kuitekeleza, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha upande wa TV na radio kukwama ni mojawapo ni kwamba vituo vilikuwa haviko tayari kutoa taarifa kwamba wametumia nyimbo ngapi au nyimbo gani na kwa kipindi gani. Kwa sasa tumeingia mkataba na kampuni binafsi ambazo zenyewe zinatusaidia sisi kupata taarifa ya kazi zote ambazo zimekuwa zimetumika kwenye vituo. Kwa hiyo ni moja, lakini
Kwa katika muda gani, ni katika kipindi gani unakuwa wakitoa taarifa ama kila siku?
kipindi chochote inakuwa inatoa taarifa ya kila siku. Kwa hiyo ukihitaji kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka unaipata. Lakini pia kumekuwa kuna tabu kwenye kupata mapato kutoka kwenye vituo hivi vya utangazaji. Kwa mfano, tukitaka kupata mapato ya matangazo kutoka kwenye kituo ilikuwa sio rahisi kuyapata, lakini sasa hata kama kituo husika hakijatupatia taarifa, sisi tunaweza kuzipata.
Lakini wakati kunaanza utekelezaji wa hili, nani hasa ambaye anataraji kufaidika? Kwa sababu mimi nilidhani kwamba msanii ndio atakayefaidika, lakini nimeona reactions za wasanii kuhusu hii. Labda kama watendaji wakubwa kwenye hili, hebu tueleze.
Unajua sheria inapoanzishwa ina malengo makuu. Kwa mfano kwenye sheria mama inasema kwamba wale wasanii au watunzi pale ambapo kazi zao zinakuwa zinatumika kwenye haki tofauti tofauti, kwa mfano anapopigwa kwenye TV na radio anastahili kupata kipato, na mtu anapokuwa ametoa labda nyimbo yake anastahili kupata kipato. Ndio maana kanuni hii inasimamia hilo. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa kanuni hii kuna watu tofauti tofauti ambao tunategemea watapata kipato. Kwa mfano serikali pia, serikali itapata kipato. Msanii mwenyewe ambaye anahusika au mtu yeyote ambaye anamiliki ile nyimbo atapata kipato, na COSOTA itapata kipato. Kwa hiyo kuna watu tofauti tofauti ambao watahusika kwenye kupata hicho kipato. Kwa hiyo ni sheria ambayo sio tu Tanzania ipo, naweza kusema duniani kote. Ni taratibu ambazo zinawekwa kuhakikisha kwamba mtunzi au mmiliki wa kazi anapata ujira wa jasho lake. Kwa hiyo hii ni kwenye upande mmoja tu wa TV na radio, lakini kuna matumizi mengi ambayo yote yanastahili msanii au mmiliki wa kazi kuweza kulipwa. Kwa leo tunazungumzia tu TV na radio, lakini kuna mambo mengi sana ambayo Yanampatia msanii kipato. Yeah.
Doreen, tukizungumzia uzoefu labda wa nchi nyingine ambazo zimewahi kutumia kitu kama hiki na wakafanikiwa, hasa kwa wasanii, manake hizi kazi tunazozungumzia ni za wasanii. Kwa hiyo tunataraji kuwa ni kundi ambalo linalengwa zaidi kwenye kufaidika na hii sheria. Labda uzoefu wenu mmeupatia kwenye nchi ipi labda ambayo imefanikiwa katika hili?
Uzoefu huko kwenye nchi nyingi sana. Kwa mfano, naweza nikaenda Kenya. Kenya tu hapa karibu. Ijapokuwa sasa hivi wamekutana na changamoto kidogo, lakini kwenye kipindi cha nyuma, kwa mfano, walikuwa wanalipa wasanii kutoka kwenye TV na radio. Na bahati nzuri kati ya wasanii wetu wanne kama sikosea ama watatu waliingia kwenye top 10 za Kenya. Na wasanii hao kwa taarifa nilizonazo kuna ambao wamelipwa. Kwa maana yake ni kwamba ni kitu ambacho ni kizuri kikisimamiwa vizuri. Kwa hiyo sio kitu kipya. Nigeria wameanza pia. Na hii sio kwamba ni Tanzania pekee yetu tumeamka tu tukaamua kufanya. Ni vitu ambavyo tunavijadili kwenye mikutano yetu tukikutana na taasisi kama COSOTA kwenye nchi zingine. Kwa mfano Malawi wanafanya. Nigeria kama hawajaanza kufanya basi wako karibu kuanza kufanya. Uganda nao wanakaribia kuanza kufanya. Tanzania ndio ni hii. Kenya wameshaanza kufanya. Zambia wanafanya. Zimbabwe sina uhakika sana. Lakini wao hata kama hawajaanza wanatakiwa kuanza au wanatakiwa kufanya hivi.
Lakini ilikuwaje katika utekelezaji kwa mfano Kenya?
Kwa mfano Kenya, kwa ninavyofahamu mimi, mwanzoni walikuwa wakipokea log sheets kutoka kwenye vituo. Kwa hiyo migao walikuwa wanatumia log sheets, yani zile taarifa kutoka kwenye vituo husika. Lakini baadaye wakakutana na changamoto kwamba kuna taarifa ambazo zinakuwa zinapelea. Kwa hiyo na wao wana kampuni ya nje tena sio ya Kenya, imetoka nje, ambayo inawasimamia. Sasa inasema kabisa kazi hii imepigwa mara ngapi, kila kitu kinakuwa kimeandikwa kwenye zile taarifa. Kwa hiyo tunachokifanya, nchi ambayo inakuwa imekusanya, kwa mfano sisi kama Tanzania tukikusanya, maana yake ni kwamba zile taarifa zote zitakazokuwepo kwenye ile taarifa tunatakiwa kuzituma kwenye hizi taasisi zingine ambazo zipo. Kwa hiyo wao wanaangalia, wanasema huyu msanii ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kupeleka zile pesa za wasanii wao kwao, na wao zile za kwetu zinaletwa kwetu. Kwa mfano mwaka jana kuna pesa ambayo kuna artist wamelipwa. Tumepokea pesa kutoka Kenya za kwenye TV na radio na wasanii wamelipwa. Japo zinaweza zikawa sio kubwa, lakini bora ulipo kuliko usilipo. Sasa utaratibu huu ukianza na ukaenda vizuri, ina maana ya kwamba nchi zote ambazo wanapiga nyimbo zetu sisi tunaweza kusaini nao mikataba, kwa wale ambao bado hatujasaini, na wale ambao tumesha sign basi tunawapa taarifa kwamba hizi ndio taarifa zetu, kwa sababu kiutaratibu nikusanyie na mimi nikukusanyie.
Kwa hiyo mtafanyaje follow up kwa labda huko mbele tunataraji kwamba labda mtaingia mikataba na nchi nyingine.
Yes.
Tunataraji kampuni hii ambayo imepata hii tenda hapa basi itafanya na hizo nchi nyingine, au labda itakuwaje?
Labda nizungumzie tu kwa Tanzania. Sisi kampuni hii tumeipa kazi ya mikataba ya miaka 2 tu. Kwa hiyo kama itafanya kazi baada ya miaka 2, kama itaonekana inaweza kufanya kazi, inaweza ikapewa mkataba tena. Kama itaonekana haiwezi, mkataba unaweza ukasitishwa hata kama kabla ya miaka 2. Lakini kwenye nchi zingine wao wana taratibu zao. Kama nilivyosema, kwa mfano Kenya, nazungumzia Kenya kwa sababu na taarifa ambazo ziko vizuri zaidi. Kenya wao wanasimamiwa na kampuni ambayo iko Barcelona. Siwezi nikawapangia nikasema hebu waondoeni Barcelona mchukue kampuni ya Tanzania. Hapana. Kila nchi ina taratibu zake. Mnachokifanya ni nyie kama taasisi mnatumiana tu zile taarifa. Kwa hiyo kuna ambao wanatumia taarifa za mkono, yani zile kituo kinaandika, lakini hiyo ya kuandika imeonekana pia ina changamoto zake. Japokuwa pamoja na kwamba kuna huu utaratibu wa kutumia mtambo, lakini vituo pia bado vinatakiwa kuweka taarifa hizo, kwa sababu kisheria inasema hivyo. Wanapofuata leseni au wanapokuja kufanya marejesho ya malipo yao, yanatakiwa kuwasilisha pia, tunaita log sheets. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukitumia log sheets na taarifa ambazo tumezipata ndio unaweza kupata taarifa ambazo ziko sahihi kuhusiana na malipo haya.
Na nikibaki bado hapo kwenye hii kampuni, Si kwamba nazi underrate kampuni, nazishusha kampuni zetu za kizalendo, hapana, lakini ni kazi ngumu, ndio kwanza inaanza, ni kama ndio kwanza tunaanza, ni kazi ngumu ukiangalia pia hata jinsi wasanii wenyewe walivyopokea hili. Unadhani itakuwa na uwezo kweli wa kufanikisha ambayo mnatamani labda yafikiwe?
Mi labda niongelee tu kwa kifupi kwa sababu ndo tunaanza. Siwezi nikasema 100% kwamba itafikiwa au haitafikiwa, lakini kwa sasa hivi mpaka tulikofikia, mimi naweza kusema vitu vyote ambavyo tunavihitaji tunavipata. Kwa mfano, shida kubwa ilikuwa ni mapato. Mapato tunayapata. Shida kubwa ilikuwa ni nyimbo, yani kwamba nyimbo gani imepigwa saa ngapi mara ngapi. Sasa hivi tunaweza kuzipata. Bahati mbaya huyo mwenye hizo taarifa za mfumo hajafika, lakini naweza akakuonyesha na kitabu hapa kinaonyesha kabisa kama ni mwanamuziki fulani, jina lake inaonyesha nyimbo zake zimepigwa mara ngapi.
Okay. Hicho kitabu ningependa kuona, manake inawezekana kwamba kuna mwanamuziki mmoja nyimbo zake zinapigwa mara 20 kwa siku.
Ya, kwa mfano ukiona hii tunasema ni station monitor, inaonyesha, unaona,
Naruhusiwa kusoma?
unaruhusiwa kusoma, inaruhusiwa.
Aya, sasa tutaliangalia vizuri baadaye, sije nikaanza kuwa discourage wengine.
Kwa hiyo inaweza kuonyesha hiyo taarifa inaonyesha. Kwa mfano ukitaka kunifahamu mimi kama, kwa mfano mimi ni msanii, si ndio? Unataka kujua mimi kama mimi nimepigwa mara ngapi katika mwezi fulani. Ukibonyeza kwenye ile system inakuonyesha kama ni mara 100 kwa mfano, na ni nyimbo zipi zimepigwa. Inakuonyesha kabisa, na ukitaka hata kwa kusikiliza unabonyeza, unaisikia kabisa nyimbo, yani ile vile vile ilivyokuwa kwenye kipindi.
Na wasanii wana access ya hii kitu.
Sasa access ndio tunataka tuiweke baada sasa ya huu mfumo unavyoanza, kwa sababu ni vitu ambavyo sasa hivi sisi kama COSOTA na kampuni ndio tuna access, lakini tumeshazungumza sana, itakuwa na kila msanii ambaye amejisajili au kila msanii ambaye tuna taarifa yake atapewa namba ya kuweza kuaccess. Kwa hiyo anaweza hata leo akisikia mziki unapigwa kwenye redio au kwenye TV, anaingia tu pale kwenye poto, tunaita poto, sio Kiswahili chake ni nini, anaangalia anasema, hii nyimbo saizi inatakiwa isome. Kwa hiyo anaweza kuaccess nyimbo zake tu na vitu vinavyomhusu yeye tu.
Okay.
Yeah.
Na mwitikio wa media wa vyombo vya kwenye hili kwamba labda wao pia wanatakiwa kisheria, nao pia wanatakiwa kuandaa log sheet. Mmeshafanya nini? Mmeshakutana labda na wamiliki ama mmeshafanya mazungumzo yoyote ili nao waweze kushiriki kwenye utekelezaji wa sheria hii?
Kwa upande wa media labda nisemee kabla na sasa. Kwa kipindi cha nyuma tumeshawasiliana sana na media. Yaani kama kuna media ambayo itasema hatujawahi kuwasiliana nao, mimi binafsi nitashangaa. Lakini media karibu zote tulishawasiliana nao, na changamoto ambayo imekuwa ikitokea ni hiyo ya log sheet. Lakini sasa utaratibu ambao tuna haziandaliwi au sijajua kwa nini, lakini kwa sasa hivi mfumo huu wa dijitali naamini kwenye kompyuta tu ukibonyeza unazipata za siku nzima.
Haziandaliwi.
Sijui, mimi siko kwenye upande wa TV, lakini naamini iko hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anaweza akatusevia, akatutumia hata kwenye email kama anaona tabu ya kuprint, sisi tukazifanyia kazi. Lakini pia kwa sasa hivi ni kama tumefungua ukurasa mpya kwamba sheria hii tunaweza kuitekeleza. Kwa hiyo tutaenda kwenye media, tutawasiliana na mmoja mmoja, kwa sababu hii kitu sio ya kusema mnawasiliana na watu 100 kwamba wewe utatakiwa ufanye hiki. Kila mtu ana kitu chake kinachomhusu. Kwa mfano, kuna redio ambazo zina mapato makubwa kwenye matangazo, labda zina miziki michache, taarifa zitaonyesha. Kuna ambayo ina matangazo mengi, ina miziki mingi, taarifa zitaonyesha. Kuna ambaye hana matangazo kabisa, lakini anatumia mziki, taarifa itaonyesha. Kwa hiyo wote hao, kila mtu kile kiasi atakacholipa kinaendana na kile anachokipata na anachokitumia.
Najaribu kuangalia mtazamaji, najaribu kuangalia hii ni log sheet nayo.
Iko wapi?
Hii hizi mnaziita log sheet, ni kama log sheet.
Ni kama leo.
Sasa nataka nirudi kwa wasanii. Yale malalamiko yao wanayotoa kwamba mwisho wa siku kuna watu watakaofaidika wachache, hasa wanamuziki wakubwa ambao tayari wameshatoka, wenyewe wanasema wameshatoka.
Miziki yao ndio inapigwa zaidi, na ni kweli ukiangalia au ukisikiliza redio ama TV utakuta mziki wa msanii fulani ndio unapigwa zaidi, miziki yake ndio inapigwa zaidi kuliko nyingine mara chache. Sasa hamuoni kama kuna kitu wanazungumza hapa?
Labda kwa kujibu kwanza nikuulize swali. Kwa hiyo tuache iendelee hivi hivi, mtu yeyote asilipwe, ikae kimya.
Wao wanachotaka ni nilikuwa nasoma nani maoni ya msanii mmoja hapa, anasema bado hatujafikia hatua ya kwanza. Haya, tusubiri kwanza, tuzibezibe mashimo kwanza, haya wasanii wawe promoted kwanza, at least wako kwenye level moja, kisha tuanze kwenye hii.
Haitakaa itokee wasanii wakawa kwenye level moja. Haitakaa itokee hata tukae miaka 100. Umenielewa? Yaani mziki unajua ni biashara. Sema tu watu tulizoea mziki kama burudani tu. Mziki ni biashara. Mziki ni biashara. Yaani ikishamuingia mtu kwenye kichwa kwamba mziki ni biashara, mengine yanaenda kirahisi. Kwa sababu kwa mfano unaposema watapigwa zaidi wale wanaopendwa tu, ni biashara. Tengeneza kitu kizuri kitoke. Lakini kuna wasanii wangapi ambao tumewaona ni wapya wameingia na wamewazidi hata wale ambao walikuwepo muda mrefu. Nikupe mfano. Nikupatie mfano. Yeah, kuna vitu vingine unajua viko wazi. Kwa mfano naweza nikasema Yamoto Band.
Yes.
Kuna mtu alikuwa anafahamu Yamoto Band, lakini kuna watu wamefanya kazi mpaka wamewafikisha pale walipofikisha. Sawa, pamoja na media zinatusaidia sana kwamba hawa watu tunawafahamu. Lakini unafikiri kwa nini media zinawapiga zaidi? Kwa sababu Yamoto Band iko kati ya top watu wanaopigwa.
Labda na wale wa vionjo vya muziki, kwa mfano ya moto, labda kionjo kile unakuta kinapendwa zaidi kuliko labda muziki ya wanaita hip hop. Haipigwi sana labda. Maana na huyu msanii aliyetoa maoni yake hapa, msanii wa hip hop amelalamika sana sana, hapa hapana, bado. Labda na hivi vionjo, yani yeye ndio interest yake kupiga hip hop, lakini sasa kile kionjo bado hakijakubalika sana Tanzania, labda na media nyingi hazipigi. Sijui unaweza ukamwambia nini msanii kama huyu?
Mimi kitu ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba tutengeneze kazi nzuri. Na pia unajua hii sio kusema ni vita kwamba redio fulani itanipiga, redio fulani itaniacha. Kwa sababu kama mimi na redio nikitaka nisikupige sitakupiga. Si ndio? Huwezi ukalazimisha kwamba hebu piga nyimbo zangu. Yaani hatuendi hivyo. Kwa mimi nadhani tufanye tu biashara iwe kama biashara zingine. Mimi nitapenda kiatu chako kinaitwa jina fulani, nitakinunua. Alafu pia tuelewe kwamba anayelipa moja kwa moja sio kituo cha redio cha TV. Ni kutokana na yale matangazo aliyotengeneza. Kwa hiyo ni kama vile mnagawana na kile kituo na wewe mwenye mziki. Kwa sababu mziki unapelekea wasikilizaji waongezeke. Mziki unapelekea ile redio pia iwe na thamani. Hebu jaribu kufikiria TV au tuseme redio. Toka asubuhi mpaka jioni, iwe watu wanazungumza tu. Watu wanazungumza tu.
Hamna muziki.
Itakuwaje? Kwa hiyo ni biashara.
Ni biashara. Ni saa 2:26 mtazamaji. Doreen anasema ni biashara. Fanya kazi nzuri, ionekane, ipendwe, ipigwe kwenye redio, ipigwe kwenye TV, alafu mwisho wa siku unapokea chako. Basi sisi tunawarudisha kwa wenzangu Mwanza ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya sehemu ya pili.